Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Tukiendelea na adabu za kuhudhuria wito, adabu ya tatu, an yuajjila bitaqdimi at-ta'ami lidhaifi, yule mwenyeji afanye haraka kumtangulizia mgeni chakula, yani kumpa chakula mapema. Lianna fi taajilihi ikraman lahu, katika kumuharakishia chakula ndiyo katika kumkirimu mgeni. Waqad amara ash-shari'u biikramihi, na sheria imeamrisha mgeni akirimiwe pale Mtume aliposema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu, yoyote mwenye kumuamini Mwenyezi Mungu na mtume wake na akaamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Katika jumla ya ikramu dhaif, jumla ya kumkirimu mgeni ni kumtangulizia mapema chakula chake. Adabu ya nne, alla yubadila ila raf'i at-ta'ami qabla an turfa al-aidi anhu, asifanye haraka kuondoa chakula kabla mikono haijaondoka katika ulaji. Bado watu wanakula, basi subiri, usifanye haraka kukiondoa chakula. Wayatimma faraghu aljamii min alakli, na kumaliza wote, kukamilisha kumaliza kula. Asubiri wamalize wote waliokuwa katika sahani ile au katika kikao kile, wamalize kula, sio kuwaondolea chakula hali ya kuwa bado baadhi yao hawajaonyesha nia ya kushiba au kuwa chakula. Adabu ya tano, an yuqaddima lidhaifihi qadra alkifaya, amtangulizie mgeni wake kiasi cha kutosheleza chakula. Idhi taqlilu naqsun fil murua, kwani kumpunja na kumfanyia uchache wa chakula ni katika kumpunguzia murua wake. Murua unampunguzia ile hali yake ya yeye kupata kile chakula inapungua. Waziyadatu tasannuu, na kumzidishia sana ni kutengeneza hali mbaya ya kuchezewa chakula. Wa muraah, na vile vile kujionyesha, ukawa unajionyesha kwamba mimi nimepika chakula kingi naweza kuwalisheni nyie. Wa kila al-amraini madhmum, na kila moja miongoni mwa hayo mawili ni mambo ambayo si mazuri, yanatusiwa au sheria haiyapendi, ni mambo yenye kutukanisha. Ina maana kwamba adabu hii inatuelekeza kwamba chakula mwekee cha kutosheleza kiasi kwamba kama atakuwa hakijatosha ataongeza, lakini sio kumfanyia kidogo sana au kamzidishia mpaka ikafika mahala kama unajionyesha fulani. Aeke kiasi, kama unamwekea mwekee kiasi ambacho unajua kabisa hichi kinaweza kumtosha ndugu yangu, na baada ya kuwa ameona hajatosheka ataomba ruhusa ya kuongeza chakula, kwani kiko mbele pale. Naam, wa shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.